Mazungumzo tumezungumzia mambo mbili. Tumeleta ripoti ya yale ambayo tumeweza kuyafanya kuyatenda kwenye bunge la taifa. Na tumeweza kuzungumza na wakaaji ambao tumeitisha kwenye ensemble conférence débat kusudi tuchangie mawazo juu ya hali ambayo nchi imepatikana ya uvamizi wa Rwanda, agression ya nchi yetu par le régime de Kigali.
Leo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa mashariki, inakumbwa na mzozo wa vita ambayo inaendeshwa na nchi ya Rwanda. Maoni yako ni nini wewe kama mbunge wa taifa?
Maoni yangu ni kwamba Wakongomani tujiunge, tushikane mkono kwa mkono, tuache ubaguzi, tuache chuki kati yetu, tuache kutega masikio ule anaye tudanganya na kutuondoa kwenye matachi ya utawala wa ngazi zetu za juu, lakini tushikiane mkono kwa mkono, na tukiwa pamoja tutapingana na vita ya mvamizi wetu hadi mwisho mpaka ushindi.
Umegusia swala la wazalendo, kundi zenye kumiliki silaha huku maeneo ya Uvira. Ujumbe gani umetolea kundi hizo na watu wanaweza zingatia nini kwa ujumbe huo ambao umetoa?
Ujumbe ni kwamba tunaalika wazalendo wote, tunaalika ile tuliita tangu zamani magroupe arme kufuatana na mwaliko wa rais wa nchi kushirikia vita ambayo tumepigwa na adui, sababu ni ngazi ya kuunga serikali yetu nguvu na jeshi letu la taifa kusudi pamoja watie nguvu na kuweza kuipigania nchi na kupigania waraia na vitu vyao.
Labda ujumbe mfupi kwa raia wa Uvira.
Waraia wa Uvira ni kuungana mkono kwa mkono,
Tunashukuru.
kuacha ubaguzi, kuacha chuki, kuishi kwa amani na kwa usikilivu na kusikilizana mzuri. Pamoja na ile tutafunga zile njia zote za adui ambaye anapenda kuvamia nchi yetu.
Ujumbe gani kwa vikundi ambavyo havitaki kuungana na serikali, vikundi vimiliki silaha ambavyo havitaki kusaidia serikali kwa wakati huu?
Mpaka hivi ile swali iko kwenye ngazi za kijeshi. Mpaka hivi hatuyasikia ile yenye zile zenye zinahakikisha ulie ya ile misemo. Tunahitaji tujue ule yeyote mwenye hatafuata ile mwito ni yeye mwenye. Tumesema kama asipofuata mwito wa rais, manake anafuata mwito wa fasi ingine, wa mtu mwingine, wa rais mwingine na politiki ingine. Pale ile mwito na ile aliko isipojibiwa pale tutajua ni nani mzalendo na ni nani siye mzalendo, na asiyekuwa mzalendo akishikilia silaha kwa udongo kwa teritwari ya Kongo atahusika, serikali na jeshi la Kongo litahusika naye.
Asante, tunashukuru.